Kwa majina mimi naitwa Andrew Mathias, ni mzaliwa wa kwanza katika familia yenye watoto watatu. Nilianza shule ya msingi katika shule ya msingi Miembeni iliyopo Vingunguti, Dar es Salaam. Kufikia mwaka 2009 nilijiunga katika shule ya sekondari ya Ulongoni iliyopo Gongo la Mboto. Nilijiunga na chuo cha maji kilichopo Dar es Salaam Ubungo, chuo ambacho kiko chini ya Wizara ya Maji, na nilifanikiwa kuhitimu diploma yangu katika Department ya Water Resources and Irrigation Engineering.
Kwa majina naitwa Sechelela Laurent William, ni mzaliwa wa Dodoma, ni mtoto wa mwisho katika familia ya mzee Laurent na ni mtoto pendwa. Nimefanikiwa kusoma mpaka elimu ya chuo katika chuo cha maji. Shule ya msingi nilisoma Dodoma mjini, nilisoma Mbwanga. Elimu ya sekondari nilifanikiwa kusoma katika shule ya Kilimanjaro Academy na nikaja kuhitimisha na chuo katika chuo cha maji.
Mwenzangu nilimpata wakati tunasoma katika chuo cha maji. Nilimpata wakati tupo field, kwa sababu kabla ya hapo tulikuwa wote ni wanafunzi, tupo kwenye chuo kimoja, lakini tulikuwa just like marafiki wa kusalimiana tu hi hi, kwamba hatukuwa na ukaribu wa hivyo.
Mimi na mpenzi wangu Andrew Mathias tulikutana chuoni tukiwa tunafahamiana kama marafiki wa kawaida, na baadaye tulikuja kujuana zaidi na kufikia hatua ya kuwa wapenzi tukiwepo katika mafunzo kwa vitendo. Hapo ndipo mahusiano yalipoanza na tukaendelea na mahusiano mpaka tumefikia hatua ya kufunga ndoa.
Lakini wakati huo bado hakuna hata mmoja ambaye aliwahi kumuoneshea mwenzake kuwa amemtamani. Ikafika kipindi tukabadilishana namba za simu, tukawa tuna chati, then kuna siku tu ilitokea tukawa tumeamka asubuhi tunatumiana message, mambo vipi? Poa. Shwari shwari, niambie. Kafika stage mimi nikawa namwambia yeye niambie. Nilipomwambia niambie, yeye akanambia niambie wewe. Unaona? Mimi nikamwambia nikwambie nini? Akanambia sema chochote. Nikamwambia kweli nikisema chochote utakubaliana nacho? Akanambia ya, sema chochote. Nikamwambia ya, I love you. Naye akareply kuwa I love you too. Basi baada ya hapo, kumbe ile I love you mimi kwangu nilizungumza kitu ambacho nakimaanisha, na lile jibu pia lilitoka jibu ambalo linamaanishwa kutoka moyoni.
Baada ya mpenzi wangu Andrew kunitamkia kwamba ananipenda, nilifurahi sana kwa sababu na mimi nilikuwa na wish kuwa na mtu ambaye ananipenda, ananijali na vyote alikuwa anavifanya.
Moment ambazo zilikuwa zilinifurahisha na zikanifanya nizidi kuamini kwamba she's right to me, ni kwamba kwanza alikuwa ananiheshimu sana. Alikuwa ananiheshimu sana kwa maana wakati tunasoma kidogo yeye alikuwa yuko level kubwa kwangu mimi, mimi nilikuwa level ya chini, lakini yeye hakujali ukubwa wa shule ambayo alikuwa nayo.
Mimi na Bwana Andrew ni watu tunapendana sana, ananijali, nikimwomba msaada, nikimweleza shida yangu yoyote, ni mtu ambaye ananisikiliza kwa wepesi na si mwingi wa hasira. Huwa amejaa upendo na utulivu ndani yake, na ni mtu wa watu, mcheshi kwangu na kwa watu pia. Kwa hiyo hata nikitembea naye watu wanasema ya huyu mtu ana upendo kwako, anaonyesha upendo nje, yani hafichi upendo wake.
Changamoto ambazo niliwahi kukutana nazo katika kuanzisha mahusiano na Sechelela ni tabia, baadhi ya mapungufu ambayo kama wanadamu kwa kipindi cha kwanza ilikopo ni ngumu kupokea mapungufu ya mtu, lakini vinavyonipa furaha ni vingi kuliko vinavyonikatisha tamaa. Kwa hiyo nikaona kwamba okay, changamoto zilizopo zinaweza kuvumilika na kurekebishika.
Mimi na mpenzi wangu Andrew namshukuru Mwenyezi Mungu, Hatujawahi kupitia katika kipindi chetu chote cha mahusiano, hatujawahi kupitia changamoto mpaka nikasema nime give up. Hapana, namshukuru Mungu kwa kweli. Ni mtu ambaye muelewa zaidi. Kwa hiyo hata ninapokopo mimi nimemsumbua, ananisikiliza, au yeye amenisumbua, yeye mwenyewe ananielekeza. Kwa hiyo hatujawahi kupitia changamoto ambayo mpaka ikasema imeniumiza sana. Namshukuru Mungu tunaishi vizuri, tunakaa vizuri. Hivyo kwa hiyo tunaomba Mungu atusaidie tuendelee kuishi kwa upendo tulioanza nao, bila migogoro, bila malumbano yoyote.
Kilichosababisha mpaka nikubali au nichukue maamuzi ya kufunga naye ndoa ni kwamba kwanza mahusiano yetu yana muda mrefu. It's almost 5 years now. Na katika kipindi hicho cha muda ambao tupo kwenye mahusiano, mwenzangu ameonyesha ukomavu mkubwa sana katika kuvumilia mapungufu yangu, lakini pia ameonyesha kunipa nafasi kubwa sana kama mwanaume katika aliyenipokea katika maisha yake, kwa sababu pale ambapo alikosea na akionyesha kuwa hapo ulikuwa wrong, anakubaliana na alichokosea na anakubali kuwa kurudi kwenye mstari. Kwa hivyo nimeona sina sababu ya mimi kumpoteza msichana ambaye naona kabisa ni mwanamke ambaye ni sahihi kwangu na ni anaweza kuja kuwa mama bora katika familia ambayo ninaenda kuitengeneza.
Kwa mara ya kwanza alivyonipeleka kwa wazazi wake nilifurahi, kwa sababu alionyesha ujasiri na hatua kwamba ananipenda sana, mpaka kunipeleka kwao na kunitambulisha, wazazi wake kunifahamu. Kwa hiyo nilifeel proud kama mwanamke, nilifeel proud na nikamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua aliyoianzia.
Binafsi nina sifa nyingi sana za kumwagia au za kumpa mpenzi wangu Sechelela, kwa maana kiukweli mimi niseme tu niweke wazi kwamba she the woman of my dream. Yaani ni mwanamke wa ndoto zangu kabisa, kwa sababu kila sifa ya mwanamke ambaye mimi nilitamani niwe naye, yeye anayo, kwa maana ana heshima, mcha Mungu, na hata the first day nampeleka nyumbani kwetu, moja kwa moja siku, yani alipita hata kwa wazazi wangu, alikubalika siku hiyo hiyo.
Mpenzi wangu Andrew ni gentleman. Nikisema gentleman namaanisha kwamba ni ana sifa zote za wanawake ambazo wanatamani wanaume wao wawepo hivyo. Mcheshi, mvumilivu, msikivu, pia ni mtu ambaye anajali sana. Kukiwepo na shida anauliza inakuaje, nini, anataka kujua changamoto yako ameisovuje, mpaka kila kitu kinakuwepo sawa. Kama kila mwanamke angempata mtu kama huyu angefurahi maishani mwake, kwa sababu ni mtu mzuri na ana upendo wa dhati. Hata ukimuona unasema yes, this is a gentleman.
Lakini pia nipende tu kumfikishia ujumbe mfupi kwake kwamba ninampenda sana na ninamhitaji siku zote za maisha yangu, na ninatamani kujenga boma na yeye, lakini pia nizeeke pamoja naye.
Napenda kumshukuru mpenzi wangu Andrew kwa yeye kuniheshimisha, kwa kunifanya nimekuwa mke.
Mwisho kabisa nipende kuwashukuru, kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia kutuwezesha sisi kufikia tangu mwanzo wa mahusiano yetu mpaka leo tunafikia zoezi la kufunga ndoa. Lakini pia tuwashukuru wazazi wa pande zote mbili, kwa maana wamekuwa wakitupa support kipindi chote tangu nilipokuja kumtambulisha nyumbani kwetu, lakini mimi pia nilipoenda kujitambulisha kwenye familia yake, walinipokea. Kwa hivyo sisi tunawashukuru sana na hatuna neno kubwa la kuambia isipokuwa tu tunaombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kuwazidishia, azidi kuwafungulia milango ya baraka, azidi kuwafungulia milango ya riziki, na kila jema likawe upande wao, na Mungu awabariki sana.
Pia napenda kuwashukuru wazazi wangu ambao walimpokea na bila kumpa changamoto yoyote. Na washukuru pia na wazazi wake waliweza kunipokea na kutotoa changamoto yoyote. Pia napenda kuwashukuru Ndugu zetu wote mlioungana nasi na marafiki zetu na watu wote mliopo pamoja nasi kusherehekea siku yetu ya leo, na Mwenyezi Mungu wa mbinguni awabariki.